Niko na Mrisho Mpoto, wengine tunamfahamu kwa jina la Mjomba, ndio jina ambalo limempa umaarufu sana.
Yes.
Na kwa mimi mara ya kwanza kumuona Mjomba amevaa viatu ilikuwa kwanza, najua unajua ilikuwa katika kampeni ya afya Nyumba ni choo.
Yeah, nyumba ni choo.
Ulivaa viatu, ilikuwaje ile siku kwanza?
Ile nilivaa kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Maneno yalikuwa mengi, oh, unakuaje na nini na nini. Alafu watu wengi wakahusisha na swala la ushirikina kwamba labda mganga akamwambia na nini. Kwa hiyo nikavaa ili kuonyesha watu kwamba this is a brand, lakini hakuna mahusiano yoyote kati ya ushirikina na mimi kutembea bila viatu.
Alikusumbua uzito?
Vilisumbua, nimepata shida sana, miguu ilichunika sana, ilichubuka sana, lakini pia nilipata tuzo nzuri sana kutoka shirika la afya duniani WHO. Walipenda wakasema kwamba nimewaheshimu na nimefanya kazi yao na nikiwa nimevaa viatu, kwa hiyo wamefurahi sana.
Ukizungumzia mtu ambaye mwenye heshima katika mziki sasa hivi, wewe yani hatuwezi kuacha kukutaja kwa sababu ni mtu ambaye haujawahi kukutwa na skendo aina yoyote. Una mashairi yako yamekuwa ya kuelimisha zaidi na kuburudisha zaidi.
Ndiyo.
Sasa hivi kuna swala la vijana wengi, nazungumzia wasanii wote wa tamthilia, mimi ni Bongo Movie na ya muziki, kukutwa kwa mmomonyoko wa maadili sana sana watoto wa kike.
Yes.
Wewe kama tunaweza kusema ni kaka yao ama mjomba wao pia, unalizungumziaje hili swala?
Yes. Ya, hilo linahitaji mjadala mpana kidogo kwa sababu kuna kitu kinaitwa nyakati, kuna kitu kinaitwa utandawazi, kuna swala la maadili, kuna habari za nyakati. Kwa hiyo hilo linahitaji mjadala mpana sana. Siwezi kulijibu kwa maneno machache kwa urahisi kiasi hicho, kwa sababu nyuma yake lina vitu vingi sana. Nyuma yake lina watu ambao wanasimamia tasnia, nyuma yake lina seminar, lina workshop, nyuma yake lina wasimamizi wao wenyewe wamefanya, kwa sababu unakuta watu wana hustle, watu wana struggle. Kwa hiyo mtu katika kupanic anaweza akafanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo nafikiri kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo kwa kulijibu kwa maneno machache rahisi namna hiyo, kwa hapa nilipo, na hii najua ni media, ni jambo gumu sana
Ukimya wa Mrisho Mpoto katika muziki lini utakuwa umefikia kikomo?
kutafakari, kwa sababu aina ya kazi ninazofanya kusema kweli ni ngumu, ni ngumu sana. Unajua, ingekuwa naandika mashairi tu ya kwamba nakupenda kama tunda limeoza kwenye mti kama papai nini, ni maneno sita yale, lakini unabidi uandike stanza zaidi ya 7, zaidi ya 8, na zote mtu akisoma aone zina mashiko. Kwa hiyo uandishi wake ni mgumu kidogo, that's why ina maana nachukua muda mrefu, lakini sio kwamba nimekaa kimya, natafakari kutokana na upepo wenyewe unavyokwenda, aina yenyewe, changamoto, challenges zimekuwa nyingi, watu wamekuwa sasa hivi wanajua vitu vingi. Kwa hiyo kumtrigger, mimi kwa sababu nikiandika huwa napenda kuwa trigger na kuwapata karibu watu wote, kuanzia waandishi, wasomi na watu wakati wote niweze kuwashika. Kwa hiyo wakati mwingine unaandika maandishi unakuwa hauyaoni, unaona hayashikiki sana, unaona ni chapwa, imepwaya, unasubiri, unasema acha, kwa sababu mimi naandika kutokana na passion. Mimi siandiki kwa sababu labda hivi nataka hii ngoma nina uhakika itakuja kui, no. Mimi naandika kutoka kwenye input ndani sana kule. Kwa hiyo ina take time. Kwa hiyo ukiona naandika, nimeandika mengi, lakini unayangalia unaona mepesi, unaona hayafai, unaacha.
Unatafuta konki.
Natafuta konki.
Wewe umefanya kazi na Harmonize, lakini kuna saizi hivi vuguvugu ambalo linaendelea, ukiwa kama kaka wa wale wote wawili, nini neno lako ama una ushauri gani katika?
Bwana tayari muda kula umefika huko nafikiri. Mimi bado siamini kama Harmonize ameondoka WCB.
Kwa nini?
Kwa sababu nimezungumza naye, sijasikia akiniambia, lakini pia nature na mazingira yenyewe pia sijasikia upande wa pili wakithibitisha kwamba ameondoka. Lakini pia naweza nikasema labda ni mipango. Unajua watu wanapanga sana, inawezekana hili jambo limepangwa, baadaye tuje kuwa surprise huko mbele. Kwa hiyo mimi kama mtu mzima kuliingia na kulivaa kidogo hekima zinahitajika kidogo.
Asante sana kwa time yako. Asante.
Ngoja nijiridhishe.